Wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an. Nyote shikamaneni katika kamba ya Allah tabaraka wa taala, Qur'ani, Sunna. Sisi sote tushikamane hapo, wote tushike Qur'ani, wote tushike Sunna. Kama tuna matatizo yetu, wa'tasimu bihablillah, tutahukumiana kwa Qur'ani na Sunna. Wala tafarraqu, wala msifarikiane, wala msikatane mapande, wala msiwe na vikundi vikundi. Ahlu sunna wal jamaa tuko hivi, hatujakatana, hakuna vikundi, yule na kikundi chake na yule na kikundi chake na yule na mwingine na yule na mwingine. Hawa hawasemezani na hawa na hawa wasemezani na hawa, hawasikilizani. Tatizo nini? Mmetofautiana aqida. Ahlu sunna wa Mwanza? La hasha wa kalla, hawajatofautiana aqida, aqida yao ni moja. Takiwa tutoke, sio hali nzuri, kisha pabaya. Tunatakiwa tuwe pamoja, tuongee lugha moja, tutetee sunna yetu pamoja. Hakuna ambaye yuko salama. Mimi na matatizo yangu, naona matatizo yangu yako, matatizo yangu yasiwe ni sababu ya kuiacha sunna ipondwe mawe, watu waichezee. Tusikae pamoja kujadili sunna tufanyeje? Mbona mambo yamebadilika kiasi hiki? Haiwezekani tukaendelea na hali hii, ndugu zangu katika imani. Lazima tubadilike, lazima tubadilike. Imamun wa maamum, kiongozi na anayeongozwa, tukubali kubadilika. Sasa hali imefika sio nzuri kwa kukatana mapande, ndugu zangu katika imani. Na Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani ajajalia Waislamu kuwa ni wenye kukatana mapande, wawe makundi makundi. Hii sio sifa ya Waislamu. Hii ni sifa ya watu wawili, sifa ya makafiri na sifa ya munafiqun. Munafiqun ndiyo anakatana mapande na makafiri ndiyo anakatana mapande, lakini sio Waislamu. Tena Waislamu wenyewe ni katika Ahlu Sunna wal Jamaa, wanaijua vizuri Qur'an, wanajua vizuri sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanajua vizuri menendo ya maswahaba na waliotangulia ni jinsi gani walikuwa pamoja, wanaogopa kukatana. Leo Ahlu Sunna wal Jamaa wa Mwanza tumeiga sifa za makafiri na munafiquna, waliyadhu billah. Ndugu zanguni katika imani, Allah tabaraka wa taala anasema wala takunu minal mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, wala msiwe kama wale wa makafiri wale farraqu dinahum, wamefarikiana katika dini yao, wamekatana mapande katika dini yao, hawasikilizani. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila kikundi kinafurahi kwa yale waliokuwa nayo. Ahlu sunna huyu ana kikundi chake, wanafurahi wenyewe kwa yale waliokuwa nayo. Kila kikundi kingine wala hawakiangalii, hata kikipata matatizo katika dini na kutetea sunna, ili mradi si kikundi chake, hata kusema anaweza asiseme. Na huyu ni ahlu sunna na anatetea sunna, anatetea manhaji iliyokuwa sawa sawa. Maadamu hayuko katika kikundi chake, hayuko tayari hata kumwambia dhalim ya dhalim, acha dhulma. Hatuwezi kufika kwa namna hii, ndugu zangu, hatuwezi kufika kwa namna hii.